T Sports Promotion wanakuletea.
Yeye anatokea Nando Boxing Gym chini ya kocha Nango, akiwakilisha Gongo la Mboto kutoka Red Corner, namleta kwenu Steven Leonard. DJ.
Eyo, Nesco Mtumbadi hapa namsikiliza DJ Adigida Bora.
Steven Leonard kutoka Red Corner, ikiwa ni bauti yetu ya 9 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Nakusihi na nakupa huruma zangu, hakikisha unatembelea website ya pmbet.co.tz kwa sababu hapo unapata pesa pamoja na magari. Zipo Toyota hali ya 15, lakini pia kuna milioni 3 ambayo inatolewa kila siku kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Website ni pmbet.co.tz. Lakini kwa wale wenye simu ndogo, Betha, simu ndogo unapataje PMBet?
Maana kupitia simu ndogo unaweza kubonyeza nyota.
Bwana huyo ni Steve Leonard ambaye yeye yuko Red Corner. Bwana yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyu ambaye naye pia ana uzito wa kilo 63 akiwa amecheza mapambano 6, mawili akishinda, moja akishinda kwa KO, mapambano matatu akipoteza na kutoka sare pambano moja. Yeye anatokea Manzese JM Boxing Gym chini ya kocha Ramadhana Cholila akiwakilisha pande za Kimara kutokea Blue Corner. This is none other than Abdul Razak Mwenga.
Yes, kama wewe mwenye simu ndogo unatamani kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaondoka na pesa taslim kwa maana ya zile milioni 3 ambazo zinatolewa kwa washindi 10 tu ambao wanashiriki ama kucheza kasino ya mtandaoni kupitia Royal Plus, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Narudia tena kwa faida yako wewe mtazamaji, lakini pia mdau wa PMBet, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Naam, tuko live kupitia PMTV.
Abdulrazak Mwenga ndiye mtu ambaye amepanda kwenye ring sasa hivi, yeye akiwa anaiwakilisha blue corner.
Eyo, Nesco Mtumbadi hapa namsikiliza DJ Adigida Bora.
Hii ni bauti yetu ya 9, bado bauti nyingi, bado bauti tunazo za kutosha. Unachotakiwa kukifanya ni kutembeza link, tembeza link, tembeza link wewe. Mimi sauti unayoisikia si mwingine ni sauti ya Raymond yule wa Elias, utaisikia sauti ya Munir Nadir, lakini pia utaisikia sauti ya Betha yule wa Mswaga.
Pambano ni la round 4, round ya kwanza, seconds out of 3.
Pambano la round 4 kati ya Steven Leonard dhidi ya Abdulrazak Mwenga. Steven Leonard ni huyu aliyevalia glove nyekundu akiwa amevalia bukta nyeusi, lakini pia kama ina usinga fulani hivi wa gold gold ukiwa unang'aa, akiwa anawakilisha red corner.
Cosmas, kukosa second.
Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Abdulrazak Mwenga, yeye gloves zake zikiwa ni za blue, bukta yake ikiwa ni nyekundu ikiwa na michirizi ya njano, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Tunachosubiri ni nasaha tu za mwamuzi kuweza kuanza fight hii. Wakati fight inaanza, ni kupitishe kwa wasifa mabondia Abdulrazak Mwenga ambaye nimekuambia amevalia bukta nyekundu pamoja na gloves za blue, yeye kilo zake ni 63 akiwa na oh! Ni kama Steven Leonard, yani wanapokezana kupeana mashambulizi, ni kwamba nipige, weka guard ndakupiga, lakini pia na mimi ukija ndaka guard ndakupa upige. Munir wananinyima hadi nafasi ya kutoa wadhifa wao.
Yani fight ambayo itakosa ufundi kwa namna fulani kutokana na Steve Leonard. Hii ni fight yake ya pili namshuhudia katika stage, katika namna anapopigana. Si bondia ambaye alojaliwa ufundi, licha kwamba ana urefu mzuri, lakini kwamba hajajaliwa skills Na namna jinsi ambavyo bondia anatakiwa awe katika mfumo wa kuwa boxer.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwanza ana urefu mzuri, lakini ufanisi wa kupiga ngumi zake katika mbinu, katika ubora zaidi, kitu ambacho kimekuwa hakipo vizuri sana kwa upande wake. Angalia jabu anavyopiga, uppercuts anavyorusha, au kuna muda anavyopiga two combination, ameonekana kutokuwa bora katika kitu hicho. Kwa hiyo ni bondia ambaye ameonekana ni bado, licha kwamba yupo katika professional boxing, lakini kwamba ile misingi ya ngumi kwa upande wake ameonekana kutokuwa imara sana. Lakini kwa upande wa Mwenga anajitahidi kwa namna fulani, licha kwamba anaonyesha kwamba yeye ni bondia ambaye ni mpiganaji zaidi, ni pressure fighter, ana exchange ngumi kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Kuna muda anatumia head movement na anabobu pia, ni kitu ambacho kidogo kimekuwa kimsaidia. Kwa hiyo ni fight ambayo itamiss katika swala zima la ufundi kwa bondia wote wawili, kutokana na mmoja ameonekana kuendesha fight katika upande mwingine zaidi wa kutokuwa na ufundi katika fight hii.
Ukitizama fight hii kwa ukaribu Munir, Abdulrazak Mwenga ameshajua kimo chake ni kifupi, anajaribu kuingia ndani sana, lakini pia kila anapoinuka ni kama anaitafuta hapa kata na kitafuta kidevu cha Steven Leonard, na inawezekana akaja kukipata hapo baadaye, kwa sababu Leonard kuweka gadi huwa anachelewa, anapoenda kushambulia anashambulia, lakini gadi yake huwa anachelewa kwenda katika eneo husika.
Naam. Ya, ndio maana nimesema kwa upande wa Steven Leonard ni bondia ambaye amekosa ufundi. Sifa ya kwanza bondia kuonekana huyu ana skills, yani ufundi, ni footwork, ubora wa kuchanganya miguu na ubora wa kufanya vitembeo katika namna nyingi tofauti, aidha kwenda mbele au kurudi nyuma. Kwa hiyo hicho kitu kwa upande wa Leonard amemiss katika upande wake, lakini si hivyo tu, upande wa defense hicho kitu pia mwenyewe umekiona, anakuwa open way katika kufanya mashambulizi. Ndio maana Mwenga anajaribu kutumia namna fulani kufanya mashambulizi ya counter, lakini pia au kufanya mashambulizi ya counter katika upande wa ngumi za uppercut, lakini pia combination kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo Mwenga anaweza akanufaika kwa upande fulani endapo akitumia usahihi wa kupiga ngumi katika maeneo husika.
Hii ni dabi ya Kimara dhidi ya Gongo la Mboto. Hii ni round ya kwanza. Hii ni round ya kwanza ya fight yetu ya 9 ambayo inakutanisha Abdulrazak Mwenga dhidi ya Steven Leonard. Kimara dhidi ya Gongo la Mboto. Lakini pia hata ukiangalia jinsi ambavyo Steven Leonard anavyorusha punch zake, anaenda mwili mzima na miguu yake inaonekana kabisa haina ustahimilivu, footwork yake inaonekana iko very low, anaonekana sio bondia ambaye anafanyia sana mazoezi miguu yake.
Naam. Ya, sahihi sana. Ndio kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Steven Leonard. Kweli ni fight yake ya pili katika professional boxing. Hii pia inatupa taswira kwamba ni bado bondia ambaye anajaribu kujengwa katika namna fulani. Upande wa skills kama nilivyozungumzia hapo awali, footwork, upande wa defense, uwezo wa kupanga ngumi, Leonard ameonekana kutokuwa bora katika upande wake, katika style yake ya upiganaji. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kitampa wakati mgumu katika style yake ya upiganaji. Ndio maana unaona yupo active katika kufanya mashambulizi muda mwingi. Anapiga ngumi mchanganyiko, lakini zimekosa ufundi pia katika kupangwa au katika kupigwa namna inavyotakiwa kupigwa, kama left hook au jab au uppercut zinatakiwa zipigwe katika namna nzuri kama zinavyotakiwa kupigwa. Lakini kwa Mwenga anashindwa kupata hiyo nafasi kutokana na mpinzani wake, ampi nafasi ya kufanya mashambulizi mara kwa mara, ila endapo akitumia defense lakini pia akifanya mashambulizi ya counter anaweza kuwa bora katika fight hii.
Niendelee kukupa habari njema ama niendelee kukukumbusha kwamba huku mambo ni mwake mwake na PMBet mambo ni mwake mwake mwanangu. Hakikisha kwamba huu mwaka, kama wanasema huu mwaka ndo mwaka wa kufosi, basi kama huu mwaka mpaka umefika tumeugawa katikati hujafosi, nikwambie tu kwamba hujachelewa. Kupitia PMBet unaweza ukaufanya mwaka wako wa kufosi na ukaondoka na Toyota Harrier mpya, Toyota Harrier namba E, yaani gari kali kutoka PMBet. Sasa nenda kapambane na wewe bahati yako, lakini mbali na hivyo milioni 3 zile kwa watu 10 bado zinaendelea kutoka. Kama hujapata leo, basi jua kwamba kesho nayo siku utapata. www.pmbet.co.tz, nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wewe mwenye simu ndogo, kwa maana ya kiswaswadu. Iko michezo mingi, iko michezo ya kutosha huko kwenye PMBet, lakini wewe nenda kacheze mchezo wako unaokufaa. Kuna mtu akaniuliza hivi kuna ndege gani ambayo haijawahi kuishiwa mafuta? Nikaambia ndege ni Aviator tu, nenda sasa Kabashir Amini kacheze kupitia Royal Plus, anzia spini ya shilingi 500, basi ndege yako itaweza kuruka vile ambavyo unataka wewe. Lakini pia michezo mingine kama Divine Dragon Hold and Win unaweza ukacheza pia kwa spini ya shilingi 500. Lakini pia kuna Seven Fruits unaweza pia ukacheza, ni wewe tu na pesa yako. Michezo iko ya kutosha, ni zaidi ya michezo 5,000 kutoka Royal Win Plus. Nenda kajishindie, wahi, muda bado unao wa kutosha. Kama hujapata ile milioni 3 leo, utaipata kesho. Yaani ile milioni 3 inatoka kila siku kwa watu 10. Basi jihakikishie kwamba na wewe miongoni mwa watu 10 basi haukosi. Kama sio leo, basi hakikisha ndani ya siku 7 unaweza kaingia hata mara 3 kwenye hiyo milioni 3 ambayo inatoka kila itwapo leo.
Munir, tunaona fight inaendelea kwenye mtindo ule ule.
Naam.
Abdulrazak Mwenga akijaribu kuweka guard kwa asilimia kubwa, lakini pia kila anapoinuka anakitafuta kidevu cha Steven Leonard. Anaamini hiyo ndo njia sahihi ya yeye kuweza kupata ushindi kwenye pambano hili.
Ya, kwa upande wa Mwenga anashindwa kuwa hai katika kufanya mashambulizi au kupanga ngumi zake kutokana na mpinzani wake. Amekuwa akifanya mashambulizi kwa kumbana zaidi, ampi nafasi ya kujiachia kwa ajili ya kupanga ngumi, kukwepa na kuweka mipango thabiti ya kumkabili mpinzani wake Leonard. Kweli Mwenga kuna baadhi ya vitu anavionyesha. Angalia defense yake anapokwepa kati ya kubogo au kati ya
Round ya pili imetamatika kwenye fight hii, na tunachoenda kukifuata sasa hivi ni round ya tatu. Nikukumbushe tu, hii ni fight yenye round 4. Hii ni fight yenye round 4. Tupo hapa Dar Social Hall maeneo ya Sinza, lakini kama unahisi utachelewa kufika hapa, basi tukwambie tu PMTV Tanzania tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea burudani hii, aidha ni kiganjani kwako, kwenye laptop yako ama kwenye TV yako smart. Unapata burudani hii ukiwa hapo hapo ulipo, lakini hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike na kuacha comment kwenye mitandao yote ya kijamii ya PMTV. Pale mjini Instagram unapatikana kama PMTV TZ.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring.
Nikupitishe tu kwenye wadhifa kidogo wa mabondia hawa. Abdulrazak Mwenga huyu ambaye amevalia bukta nyekundu na gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner, kilo zake ni 63, akiwa anatokea Kimara, gym anayotrain Manzese JM, lakini pia nickname lake wanamuita Dungurusa Mawe, lakini kocha wake akifahamika kwa jina la Ramadhani Cholila. Lakini pambano la mwisho la Abdulrazak Mwenga alicheza dhidi ya Rashid Abdalla, ambapo Abdulrazak alishinda kwa technical knockout. Lakini kwa upande wa Steven Leonard ambaye yeye ndiye mwenye glove nyekundu mwenye bukta nyeusi akiwa na kama motomoto akiwa anawakilisha red corner, yeye kilo zake pia ni 63, yeye akiwa anatokea Gons ama Gongo la Mboto, lakini pia jimu anayotoka ikiwa ni Nango Boxing Gym, lakini jina lake la utani ama maarufu anamuita Roboti Mawe, lakini kocha yake akiwa anafahamika kwa jina la Nango. Na pambano la mwisho alipigana dhidi ya Bernard Kachumwita na Steven alishinda kwa KO. Subiri na kuona nini ambacho kitaendelea hapa. Niko hapa na Munir Nadir kwa ajili ya kupitisha kwenye ufundi zaidi. Munir, hii ni round ya tatu. Nini umekingamua mpaka sasa Munir?
Kitu ambacho nilichokiona kwa Mwenga ni kukosa kujiamini. Fight inamhitaji kwa namna fulani. Mpinzani wake amemzidi katika swala zima la skills, ufundi. Licha kwamba yeye kitu ambacho kinachomfanya kushindwa kuonesha kile alichojaliwa ni uoga. Leonard ameonekana kutompa nafasi ya kufanya mashambulizi, jambo ambalo limemfanya yeye kuwa chini muda mwingi. Amekuwa kibendika kwa upande wa kichwa na mgongo, kwa upande wa kichwa na mgongo. Hii inamfanya kushindwa kutoa mashambulizi na kuwa muda mwingi kufanya kujilinda zaidi na kutokuwa na uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo kwa upande wa fight hii, kwa upande wa Leonard ndo anaamua zaidi katika swala zima la shambulizi, lakini amekosa ufanisi jinsi ya kumaliza fight, lakini pia ngumi zake zimeonekana kutokuwa bora. Anapiga double left hook, azipa katika ufanisi, anapiga 1-2 combination, uppercuts bado zimeonekana kutokuwa bora. Kwa hiyo ni fight ambayo imekosa ufundi, kila mmoja anatumia kile alichojaliwa, lakini bado ule ubora wa fight kwa bondia wote wawili umeshindwa kuonekana.
Ubora wa mabondia wote wawili umeshindwa kuonekana kwenye raundi ya tatu, kila mtu akijaribu kufanya kila linalowezekana ili kuweza kuondoka na ushindi kwenye fight hii. Betha Mswaga, PM Beta anatuambia nini?
Huku PMBet ni mwendo mdundo.
Yani hatupoi, hatuboi, tuko vere, yani tupo lele lele, kwa sababu tunapewa bahasha ya kutosha, yani PMBet bwana kupitia Royal Plus wanatoa mzigo wa kutosha, yani milioni 3 kwa watu 10. Ni wewe tu ni namna gani ambavyo utaweza kuzichanga karata zako na kuweza kuzishika hizo milioni 3. Lakini hiyo milioni 3 sio kwa mtu mmoja tu. Nikukumbushe kwamba milioni 3 inatoka kwa watu 10. Yani hiyo milioni 3 ikitoka kuna mgao wa watu 10. Sasa zichange karata zako vizuri, ndani ya wiki moja utakuwa umezikusanya shilingi ngapi kwenye ile milioni 3 ambayo inatoka kutoka PMBet. Maamuzi unayo wewe na ujanja ni wewe, lakini pia kazi ni kwako, namna gani ambavyo utaweza kuondoka na pesa hizo kutoka PMBet. Ujanja ni www.pmbet.co.tz. Mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, kwa maana ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Seconds out of the ring, round ya nne na ya mwisho. Round ya nne na ya mwisho, wasaidizi nje ring.
Round ya nne na ya mwisho kwenye fight hii dume kweli kweli, fight ambayo kila mtu anatumia kile alichonacho, kama walivyoweza kumsikia Munir Nadir. Sio fight ambayo imejaa ufundi mwingi, lakini ni fight ambayo kila mtu anaamini kwenye kile ambacho uko nacho kwenye mikono yako. Off mic tulikuwa tunaongea hapa kuhusiana na ngumi anazozitupa Steven Leonard.
Naam.
Si ngumi ambazo zinaonekana zina nguvu ya kutosha kabisa.
Ni bondia ambaye anafanya mashambulizi ya kupiga ngumi nyingi, lakini mikono yake imeonekana kutokuwa na power au nguvu za kutosha kwa ajili ya kumwangusha mpinzani wake Mwenga. Lakini ni fight ambayo inaonekana kwamba kutakuwa kuna mashambulizi mwanzo mwisho mpaka kutamatika kwa raundi hii, licha kwamba zile ngumi ambazo tunazotarajia labda zinaweza zikasababisha matokeo labda ya knockdown au labda matokeo ya knockout hatuwezi kuziona, licha kwamba kuna ngumi za kushangaza zaidi, ndio kitu ambacho pia tunaweza tukitarajia. Kwa hiyo ni fight ambayo mabondia wote watapigana kwa kupigana zaidi.
Galus Abdulrazak Mwenga, mwamuzi anaamua nini hapa?
Mwamuzi anaamua kuvunja pambano baada ya kuona Steven Leonard ameelemewa katika mashambulizi alikuwa akiyafanya bondia Mwenga.
Wanasema ukiyastaajabu ya Steven Leonard basi utayaona ya Abdulrazak Mwenga, bondia ambaye alikuwa anaonekana ametupa punches nyingi sana, nikiwa namzungumzia Steven Leonard kwenye round ya mwisho kabisa, round ambayo ilikuwa inaweza ikaamua na kumpa yeye ubingwa, anapoteza baada ya kupokea ngumi nyingi kutoka kwa Abdulrazak Mwenga, na referee anaamua kuingilia ama kuintervene ili kuhakikisha anaokoa maisha yake. Ona punches hizo, left, right, left, right, left. Fight nzuri imekuja kuchangamka mwishoni kabisa, na ni kama Abdulrazak Mwenga ni nyoka ambaye alikuwa amejikunja na ameamua kutupa sumu zake dakika za jioni kabisa.
Bwana, hii ndio PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale.
Naam.
Pambano ilikuwa ni pambano la round 4. Na ilibaki kidogo sana, sekunde ya 58 katika round ya 4 pambano limemalizika na mshindi kwa technical knockout TKO ni kutokea blue corner Abdulrazak Mwenga.
Abdulrazak Mwenga kutoka blue corner anaibeba bendera ya Kimara kwa
PM Bet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PM Bet.